Moja ambayo inasema hivi: hali wasiwasi imetanda katika wadi ya Olmoran, kaunti ya Laikipia baada ya mwanaume wa miaka 64 kuuawa kwa kupigwa risasi na watu wanaoshukiwa kuwa majangili hapo jana. Majangili hao wanaaminika walikuwa wametoka katika hifadhi ya Laikipia na kumpiga risasi Charles Maina katika eneo la Kona Mawe, karibu na eneo ambalo maafisa wa usalama wanachimba mtaro wa kuzuia kuvukishwa kwa mifugo katika eneo hilo.
Tuko na mtaro inashibwa hapa ya wanajeshi. Wanajeshi wako karibu mita 500 kutoka pahali huyo mzee amepigwa risasi. Pande hii ingine ni kambi ya anti-stock theft unit. Na huyo mzee amepigwa marisasi, mali yake na mali yao ikaenda. Na mimi nashindwa, serikali ilikuwa imepatiana masaa 48 ndio watu wakuwe wamehama hii mahali, hawa majangili. Na inaonekana hii masaa inaonekana ni sisi tunauawa.
Wenye niliona walikuwa wanne, watatu walikuwa mbele ya ng'ombe na mwingine alikuwa amenyemelea watu tulikuwa na hawa nyuma yao. Sasa wakati wakaniita nikuje nione wenye wanaona mbele, ndio nikamuona mwenye alikuwa nyuma yao. Sasa nikawaambia mmefuatwa bado, hata nyinyi mjaribu kujiokoa. Sasa mimi nikalala na nikatoroka.
Nauliza serikali yetu tangu waseme kuna operation tukiwa wakaaji wa Gwashi, wanataka tuende wapi na wanataka tuwe tukisema kila siku tusaidiwe mpaka lini? Tumefika mwisho na kuje kutoka kesho, sababu watoto hawezi kwenda shule, watuambie mahali wanataka tukae kwa sababu tumefika mwisho.
Naam, basi mtazamaji, hebu tuingie kwenye mdahalo ambao nimekuambia kwamba siku ya leo ni siku ya kimataifa ambapo ulimwengu